Naona George Sanga na wenzake wanaingia. Ndo the only time na exception ya kupiga magoti kwa wafungwa, kupiga makofi kwa wafungwa hawa wa kisiasa wa muda mrefu waliokaa miaka mingi gerezani toka mwaka 2000 mpaka mwaka huu kwa kesi ya mauaji. Naomba sasa waweze kuketi. Naomba waweze kuketi na naomba wajumbe kuwe na utulivu sasa.
Nadhani nilipewa tu kwanza hii kwa sababu hii
Kile kimemo nilicholeta ushahidi wake hapa nimekileta kuhusiana na zile SMS zilizokuwa zinashawishi kabla ya
sawa, kitu cha mwenyekiti. Nilipata, lakini tayari tumeshapata kwa mwenyekiti.
Lakini tunafanya kampeni.
Nasema mwenyekiti akiwa biased, sawa, wakati wa uendeshaji wa uchaguzi tuta move hoja ya kumuondoa kwa sababu aliingia akiwa biased, lakini as long as amechaguliwa, tuanze process. Tukimuona anatuendesha yuko biased,
Kabla ya kuchaguliwa tayari message zilikuwa zinahamasisha.
ni sahihi, lakini amechaguliwa. Ingekuwa hiyo objection imekuja kabla hajachaguliwa, tungeifanyia kazi, lakini kwa sasa tumuone. Ukiwa biased tutasema ulikuwa biased kwa sababu ulichaguliwa kwa kampeni, tutamuondoa hapa kwenye kiti, tutatafuta mtu mwingine wa kuendesha kikao. Na Mheshimiwa Friend, naamini umesikia. Yale message sio za kwako, lakini kwa sababu nisikilize basi, hebu subiri, hebu subiri kwanza, naomba ukaketi kwa sababu huku si concept ya kwako, ila tumesikia swala lako.
Huu ni mfumo ambao unampigia kampeni Tundu Lissu. Kuna mfumo message ziko nyingi.
Naomba uende ili tusaidie. Asante. Yaani iko hivi ndugu yangu, ukiwa mwenyekiti wa kikao sawa, alafu tukatuhumiwa kwamba ulikuwa biased kupindukia, na jina lako limepatikana kwa kampeni kabisa wakati huo kampeni, maana yake uko peke yako. Sasa hapo kipimo kwanza, tukatuhumu hapo, tutakapomaliza uchunguzi, ukiwa